Acheni chuki mbaya, tuamue kujadili mpira. Ni maneno ya George Ambangile ambapo ameweza kuchapisha ujumbe mrefu sana akitoa ushauri kwa wale ambao wanajiita wachambuzi na wale wanaochambua masuala ya soka hapa Tanzania. Kwa mujibu wa George Ambangile, anasema kuna mijadala mingi huwa inatokea sana kuhusiana na hii timu yenye makao makuu yake pale Twiga na Jangwani. Wengi wanahoji kuhusu ubora wao na wengine wanahoji kuhusu namna ambavyo performance yake ni ya kawaida. Ukweli ni kwamba hii timu bado ni bora na ina hadhi ya kuchukua ubingwa msimu huu bila ubishi, ingawa ushindani ni mkubwa. Kuondoshwa kwenye klabu bingwa barani Afrika haiondoi ubora wa Yanga kwenye ligi kuu. George Ambangile anadai kwamba hii timu inaongoza ligi, timu imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine. Hii maana yake ni kuwa wana safu bora na hatari kwenye eneo la ushambuliaji kuliko timu zingine. Anaendelea tena kudai kwamba utaniuliza au utaniambia kuhusu kununua mechi, sio sawa? Yanga ananunua mechi vipi kuhusu Simba ambaye takriban misimu mitatu mfululizo hajawahi kumfunga Yanga, na wao huwa wanauza mechi zao kwa Yanga? Acheni tuheshimu kile tunachokiona kutoka Yanga. Wana timu bora na imara. Uwepo wa wachezaji wa daraja kubwa kwenye timu yao unafanya waweze kutawala ligi na kuchukua hayo mataji kirahisi. Leteni hoja zenu zingine nitazipokea, ila kwenye hizi hoja zenu wekeni na hii hoja kuwa Yanga wana timu bora kwenye ligi yetu na wanaweza kuchukua ubingwa, aliweza kuandika George Ambangile akiwa anatoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni na kujadiliwa pamoja na wachambuzi na wanasoka hapa Tanzania kudai kwamba pengine klabu ya Yanga ubora wao umeshuka baada ya kuweza kuondolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi, huku akidai kwamba sio kweli, ni timu ambayo ni bora. Lakini huku akiwa anatoa hoja yake ya kudai kwamba Yanga pengine wananunua mechi zao ambazo wanacheza, huku akihoji kwamba katika misimu ambayo wameweza kucheza na Simba takriban mechi 5 Simba akiwa anafungwa, basi kwa hiyo na Yanga na Simba nao walinunuliwa, huku akidai kwamba kwa ubora walionao timu hiyo inaweza ikatoa ubingwa kirahisi sana, huku akidai kwamba walete hoja zao zingine atazipokea, ila kwenye hizi hoja zao waweke na hiyo hoja kwa Yanga wana timu bora kwenye ligi yetu wanaweza kuchukua ubingwa msimu huu, lakini sio kununua mechi wala sio kwamba wameshuka kiwango. Kiwango kipo pale pale, na ndio maana wanaweza kushinda mechi nyingi kwa kuwa wana safu bora ya ushambuliaji. Aliweza kuzungumza George Ambangile ambaye ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania ambaye amejizolea umaarufu kutokana na uchambuzi wake wa kipekee na wa tofauti, ndipo ambapo ameweza kuwakingia kifua klabu ya Yanga kudai kwamba wana timu bora.